Allahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala ali. Inshallah leo tuna furaha kubwa sana tena sana kumpata shekhe letu, mlezi wetu, mudiri wetu Al-Ustadh Muhammad Lale, ambaye yeye ni mudiri wa Darul Mudaththir Lidirasat Alislamia iliyoko Kijiwe Tanga pale karibu na Malindi. Na sisi tuliposoma marhala ya diploma tulisoma kwao, na alhamdulillah tulistafidi sana kutoka kwao. Inshallah Mungu amuhifadhi na amlinde na hatua zake iwe ni inshallah hatua mubaraka amama Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Na alhamdulillah leo tuna furaha kwa atatutafsiria kasida ya al-Imam al-Haddad inayosema wasiyati laka ya dha al-fadli wal adabi, ambayo kasida kama hii tulitoa moja katika hauli zinaofanywa hapa Watamu, na siku ile alihudhuria kwenye hauli naye akafurahi sana kwa kasida kama hii, na bahati mzuri ikawa anayo kitabu ambayo inayosherehesha kasida kama hii inshallah. Sasa sisi tuomba yeye inshallah tupige hii kasida kwa ufupi, kisha yeye mubasharatan inshallah aweze kututafsiria biidhnillah alkarim. Sayyid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu kutuwafikia katika siku ya leo yaumul arbaa, katika wakati kama huu wa baada al-asri, tukaweza kuinuliwa hatua na kufika katika Dar at-Tauhid. Si mara ya kwanza kufika, na si mara ya pili, na si mara ya tatu. Nimefika miraran, mara nyingi sana, kuanzia Ustadhi Yusuf bado hajaja hapa, tukija msikitini hapa kwa ajili ya khutba za Jumaa, na baadaye tukawa tunakuja kwenye hafalat. Alhamdulillah. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuomba ajalie kufika kwetu iwe ni baraka kwetu na kwenu vile vile insha Allah Ta'ala. Nilikuwa na tamani sana na namwahidi Ustadh Yusuf mara kwa mara kwamba nitakuja kutembelea madrasa, maana hizo zote zilizotangulia ilikuwa ni ziara za am, kuja kutembelea msikiti, kuja kwenye hafla. Ndio umekuja kwa lengo la madrasa, lakini bado hujakaa na wanafunzi ukawasikia, wakasoma, ukawasomesha. Na sisi walimu, yule ambaye kwamba ni msomeshaji akikosa kusomesha huwa mgonjwa, dawa yake ni kusomesha. Kule Tanzania, Dar es Salaam, tulikuwa naye Al-Habib Abdul Qadir bin Abdurrahman Al-Junaid. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye alisoma Yaman, Hadhramut ndio kwao kule Tarim. Aliishi Dar es Salaam muda mrefu sana. Katika kuishi kwake, alipokuwa mzee ameanza kugonjeka gonjeka na hali za uzee mwazifahamu, wakimzuia nyumbani pumzika, asema kule kwenye darasa ndio kwenye shifa yetu. Pengine swala zingine za jamaa za faradhi akishindwa kwenda msikitini, lakini ilikuwa darsa ikifika wakati wa magharibi atajilazimisha atoke nyumbani ende msikitini kwa ajili ya darsa. Kwa hivyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na sisi kuwa ni makhudam wa talabat alilmi insha Allah Ta'ala. Ni neema na ni fakhri. Ni jalsa kama hii au darsa kama hii ambayo kwamba tunataka kuianzisha leo, kama alivyoelezea Ustadh Yusuf, ni baada ya kusikia kwenye haulia kule mulivyoitoa hiyo kasida, ikanikumbusha ayam, siku ambazo kwamba tulizokuwa Tarim, na ikawa kasida hiyo tumeisoma mbele ya Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Pia vile vile tumeshereheshewa na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kasida katika moja wa daurat zinazofanywa katika Darul Mustafa. Na siku ya kuhitimishwa tukabahatika kupewa ijaza na mjukuu wa al-muallif ambaye ndiye mtunzi wa hii sharhe, ndiye aliyekuwa mwenye kutupatia ijaza katika kitabu hiki au katika kasida hii. Na kabla hatujaingia katika kuelezea kasida na yaliyomo ndani yake, tunatakana sisi talabatul ilmi tuwe na hamu, tuwe na himma. Hizi kasida tunazofundishwa si nyimbo, Kama wanavyodhania baadhi ya watu. Hizi kasida tunazofundishwa, kasida zinazotolewa si nyimbo. Kasida zote tunazozitoa katika mawalidi, katika hadharati zetu, katika samai, ni maneno ya watu wakubwa, maneno ya watu wakubwa ambayo ndani yake kuna mauidha, ambayo ndani yake kuna maelekezo, ambayo ndani yake kuna irshadat za kutulekeza sisi namna gani tutaweza kufika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hii qalbun salim ndio inayotafuta. Hizi qalbun salim ndio zinazotafuta. Ikiwa hatujawa na qulub salima, basi kuna hatari. Tunatakana tuende kesho siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa nyoyo zetu ni salimu, nyoyo zilosalimika, nyoyo ambazo hazina maradhi, zilokuwa nzima, nyoyo ambazo ziko safi, hazina uchafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wassalam aelezea katika hadithi zake mbalimbali masala ya nyoyo, na katika hadithi hizo asema innal quluba la tasda kama yasda'u alhadid, hizi nyoyo zinafanya kutu kama namna chuma kinavyoshika kutu. Masahaba wamwambia majilauha, kitu gani kitaondosha hizi kutu kwenye moyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelezea dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio hizi adhkar ambazo kwamba tuliwekewa ahlu tasawuf, sisi watu wa tasawuf, watu wa tariqa, watu wa tazkia, tukawa sisi tuna adhkari za mara kwa mara kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la adhkari kama hizi ni kusafisha nyoyo. Wasia wa Al-Imam Al-Haddad ni wasia mkubwa sana, ni wasia mzito sana, ambao kwamba tunatakikana sote tuuhifadhi na tuufanyie kazi sote. Tukisema sote, si nyinyi wanafunzi peke yenu, sisi walimu pia tunatakikana tuhifadhi wasia kama huu na tuwe ni wenye kufanyia kazi. Al-Imam Al-Haddad lau tutamuelezea habari zake yeye mwenyewe atosha. Ni mtu mkubwa Al-Imam Al-Haddad, ambaye ndiye aliyotunga wasia kama huu, na ametumia khitab wasiyati laka, wasia wangu mimi kwako wewe, na ndio alfadhi zake, ibara zake mara nyingi anazotumia Al-Imam Al-Haddad. Hata katika vitabu vyake kama Risalatul Muawana utaona wa alaika, wa alaika bikadha, wa alaika bikadha, jilazimishe na kitu kadha. Mara nyingi wanapotumia alfadhi kama hizi huwa kuna wanayemkusudia hasa, lakini wanamkusudia na kila mwenye kusoma wasia kama ule au kitabu kama kile ama. Watu wanaenda kutaka kutoka kwao wasia au kutungiwa au kuambiwa, basi huwa wanatumia alfadhi kama hizi katika kutunga kwao. Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa na dori kubwa sana katika nyanja za ilmu, katika nyanja za da'wa, katika nyanja ya ibada. Kila upande ukimsoma utamuona yeye ni bahari, na habari zake ni kubwa sana. Na katika tarjuma yake ukisoma utamuona wewe Mwenyezi Mungu alimpofua mato yake ya dhahir akiwa mdogo, akiwa na umri wa miaka 6, miaka 7, alikosa macho ya dhahir.
Lakini pamoja na kwamba alikuwa ni kipofu wa macho ya dhahir, moyo wake ndio ulizidi kuona na ulizidi kuwa na nuru. Mimi na wewe tuna macho, lakini habari za Imam al-Haddad ni kubwa, hatuwezi kuzifikia. Alikuwa kila usiku akitoka nyumbani kwake Al-Hawi, sehemu ambayo kwamba iko katika mji wa Tarim, na ni masafa kutoka Al-Hawi mpaka kufika katika makbara ya Zambal, akienda kule kwenye makaburi akifanya ziara usiku. Kisha akitoka makaburini baada ya kufanya ziara akienda katika Masjid Baalawi akiswali swala za sunna ambazo kwamba idadi yake ni rakaa nyingi, rakaa 1000 na kuendelea. Katika kutoka kwake kulikuwa kuna bwana akimfuata kumchunguza, huyu enda wapi, yu afanya nini? Kama watu wengi ambao kwamba ni majasusi wapenda kupeleleza watu. Kafuata mpaka amefika makaburini. Kutoka makaburini ameenda mpaka kabla ya kuingia msikitini akageuka Imam al-Haddad, na yeye ni kipofu, akamwambia bado hujatosheka? Huyu ni mmoja katika wenye tajdidi, kujadidisha dini. Inna Allaha ta'ala, asema Mtume sallama, yab'athu li hadhihi al-umma man yujaddidu laha amra diniha ala ra'si kulli mi'a. Moja katika waliokuja kujadidisha dini baada ya Mtume sallama, hakuna mtume, lakini walikuja hawa al-Qutub aqtab wenye kujadidisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alifikia martaba kubwa sana ambapo kwamba inaingia katika hadithi ya Mtume sallama, ulama ummati ka anbiya bani Israil. Mtume anasema wanazuoni wa ummati wangu ni kama manabii wa bani Israil. Al-Imam al-Haddad alifikia daraja kubwa kama hiyo. Itoshe sisi kwamba Ratibul Haddadi hii ambayo kwamba tunaisoma sisi inasoma ulimwengu mzima, na vitabu vyake vingi vimeenea ulimwengu mzima na vimetafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Wengine wametafsiri kwa Kiingereza, wengine wametafsiri kwa Kifaransa, lugha mbalimbali imetafsiriwa vitabu vyake Imam al-Haddad. Uendi mahali popote wewe katika marakiz za tasawuf au mji wowote ukakosa watu kujua Ratibul Haddad, ukakosa watu kusoma kumjua Imam al-Haddad. Kwa himma yao, kwa bidii yao, hakuwahi kutoka katika mji wa Tarim, lakini elimu yake imeenea ulimwengu mzima kwa sababu ya ikhlasi yake, kwa sababu ya uchamungu wake. Ana vitabu vingi alivyotunga, ana kasida nyingi alizotunga. Kile ukifungua kitabu chake kile cha Mandhumat utaona Ad-Durrul Manthur, namna gani kasida zake zilivyojaa. Vitabu vyake ndio usiseme, havihisabiki, na vote ni vitabu vya kutulekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutufundisha dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika kasida zake alizotunga ni hii, wasiyati laka ya dhal fadli wal adabi. Asema mtunzi kuelezea ittisali yake, mafungamano yake, ambaye kwamba huyu aliyetunga hii sharhi ni Al-Habib Al-Allama Ahmad bin Zain bin Alwi Al-Habshi, mwenye kitabu maarufu Ar-Risalatul Jami'a, ndiye alosherehesha kitabu hiki.
Risalatul Jamia, yule ni mwanafunzi wa Imam al-Haddad Ahmad bin Zain al-Habshi. Asema kwamba mafungamano yake yeye na Imam al-Haddad, mbali na kuwa ni mwanafunzi wake, amesoma kwake, alimvalisha khirqa. Khirqa ni nguo za kitasawufi hizi ambazo kwamba katika ijaza wanazopeana watu wa tasawufi ni kuvalishwa mtu kitu kama hiki. Al-Fakhriya, al-Faqriya miraran kathira, alivalishwa hili mara nyingi. Ndio watu wa tasawuf wapenda kutumia neno la al-faqir, kwamba siku zote yeye ni muhitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivalishwa kutoka na yeye al-qubba. Kuna kubba ambapo kwamba unavalishwa kichwani. Mfano asema mwenyewe alivalishwa kama mara 7 hivi. Alhamdulillah, na sisi tulibahatika kuvalishwa na yule aliyotupa ijaza katika kitabu kama hiki katika mji wake wa Hutwa kule tulipoenda kumtembelea. Alivalishwa kanzu 3 na vilemba na kawafin kathira, lakini asema pia vile vile nililakinishwa la ilaha illa Allah na yeye mwenyewe al-Imam al-Haddad. Wasafahani, na alinipa mkono, musafaha khasu wa shekhe kumpa mwanafunzi. Hizi zote ni katika ijazat ambazo kwamba wanazopeana ahlu tasawuf, na tukiyaeleza ni marefu, yatachukua wakati, na lengo letu ni tuanze hii tafsiri ya hii kasida ili talabat alilm kwanza tuijue maana yake, atuambia nini hii kasida tunayoimba, huu wasia wa Imam al-Haddad, Imam al-Haddad atuhusia nini? Sisi tutaanza insha Allah taala kulingamana na vile tulivyoafikiana na Ustadhi Yusuf, kisha tutamwachia yeye, ataangalia wakati wake na taratibu zake za madrasa na wanafunzi waendelee na tafsiri na sharhi ya kasida kama hii mpaka ikifika mwisho, ule ubeti wa mwisho, atuambie na sisi tuhudhurie tuweze kupata baraka ya khitami insha Allah taala. Asema wasiyati laka ya dhal fadli wal adabi, wasiyati laka ya dhal fadli wal adabi in shi'ta an taskuna as-sami min ar-rutabi wa tudrika as-sabqa wal ghayati tablughuha muhanna'an wa tanala al-qasda wal arabi taqwa al-ilahi alladhi turja marahimuhu alwahid al-ahad al-kashafi lilkurabi. Wasia wangu mimi kwako wewe, ya dhal fadli wal adabi, ewe mwenye fadla. Fadl aziada, fadl ni maana ya ziada, ziada katika khairi, na kinyume chake ni upungufu. Na hii ni nau ya ukamilifu ambayo kwamba amezidi huyo musannif alipohutubiwa na Imam al-Haddadi ala ghairihi, kumzidi mwingine. Umefahamiana eh? Mpaka shekhe lake amwambia wasiyati laka, wasia wangu kwako wewe, ya dhal fadli, ewe mwenye ziada katika ukamilifu, yani umewazidi wenzako. Ya dhal fadli wal adabi, na mwenye adabu. Adab ni ile ambayo kwamba inayopatikana katika nafsi kutokamana na akhlaqi zilizokuwa njema, hiyo ndio adab. Na adab ni kitu kikubwa sana kwa talibul ilm.
Talabatul ilmi wetu sisi watu wa tariqa na watu wa tasawufi, bila ya adabu hakuna ilmu. Ikiwa wataka adabu peke yake bila ilmu, naenda kwa wasokuwa sisi, lakini kama wataka ilmu yetu ni uwe na adabu, kwa sababu adabu bila ya ilmu ni kama kutafuta kitu ambacho kwamba ni muhali. Wataka kuendesha jahazi nchi kavu. Ndio mara nyingi kipata katika vitabu vya Imam Al-Ghazali atuambia ij'al adabaka daqiqan wa ilmaka milhan. Adabu yako inatakiwa iwe ni unga na ilmu yako iwe ni chumvi. Tumeelewa hapo? Adabu iwe nini? Unga. Wataka kupika chapati, utachukua unga, utachukua na chumvi, sawa? Nini itakuwa nyingi baina ya unga na chumvi? Unga. Kwa hivyo adabu inatakikana iwe ni unga na ilmu iwe ni chumvi. Ikiwa ilmu yako ulionayo wewe ni robo kilo, unga wako utakuwa utakana uwe kiasi gani ili mtu aweze kula ile chapati? Ha? Robo kilo kwa kilo. Kwenye kilo moja ya unga utatia kilo kichumvi robo. Takana kama unga kiasi gani hivi? Nusu bandali au sio? Nusu bandali hivi, ambapo kwamba ni kilo 12, sio? Kilo 10 na ndio utaweka chumvi robo. Au pengine bandali nzima ndio utaweka chumvi robo. Kilo 24. Sawa eh? Kwa hivyo kila ilmu yako ikiongezeka, sio kwamba umeambiwa ufanye elimu yako iwe kidogo, ongeza ilmu, lakini kila ukiongeza ilmu adabu yako iongezeke mara 20 au mara 30. Tofauti na tulivyo wengi wetu. Ilmu ikiongezeka adabu pungua. Mpaka amekuwa sasa ndio anatakharaji tena, amekuwa hana adabu kabisa, afadhali alivyoanza. Ile alivyoanza alipokuwa raudha anayo adabu mashallah. Lakini kila akikua ilmu huongezeka, adabu pungua. Ilmu huongezeka, adabu pungua. Na adab ni neno jame limekusanya adabu. Tukisema adabu si heshima tu kwa mwalimu ile mnaofanya dhahiri kubusu mikono na kufanya nini, la. Adabu inakusanya kila kitu. Kuwa na adabu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio ya kwanza. Ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Uwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na adabu na makhluqati llah, viumbe wa Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Uwe na adab na wazazi wako, uwe na adab na msikiti, uwe na adab na vitabu unavyovisoma, yale mnayosomeshwa katika taalimu almutaallim. In shita ya dha alfadli wal adabi, wasia wangu mimi kwako wewe, ewe mwenye fadla na mwenye adab. In shita an taskuna, ukitaka wewe kukaa, asami min arrutabi, daraja za juu. Wewe wataka kupanda daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si daraja za ulimwengu. Wataka kupanda daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kupata daraja za auliya illah, wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu wanaopendwa. Hizi ndio arrutabi zinazokusudiwa. In shita an taskuna sami min arrutabi wa tudrika sabqa, na kuwadiriki wale waliotangulia, kuudiriki ule msafara uliokutangulia. Kuna watu waliokutangulia kabla yako wewe, mfano wa yeye al-Imam al-Haddad. Wataka kuwapata wao, wataka kuwafikia wao, wataka kuwadiriki wao. Watudrika sabqa walghayati tablughuha, na pia vile vile wataka kufikia malengo. Ghayat, ghayat Ambazo kwamba zinazokusudiwa ni kufikia mwisho katika daraja kubwa ambazo kwamba waliofika auliya illah, walghayati tablugha, na ule mwisho wa uchamungu, mwisho wa wilaya, mwisho wa daraja kubwa, tablughuha, wataka kuzifikia. Watudrika sabqa walghayati tablughuha muhannaan, tena wataka kufikia daraja kama hizo muhannaan, bila ya tabu, bila ya mashaka. Wataka kuzipata daraja kama hizo kwa njia ya wepesi. Watanala alqasda walarabi, na pia vile vile wataka upate makusudio unayokusudia, walarabi, na malengo na haja unazozitaka. Na hapa hakuna haja zingine, hajatan fi nafsi ya Rab faqdhiha ya khaira qadhi. Ma hiya alhaja? Haja nini? Haja ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haja inayotakikana na inayokusudiwa ni kupata pepo na daraja kubwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi fajma'na wa ahbaban lana fi darika alfirdausi atyaba mawdhi'i. Ndio aliposema, alipoambiwa ulizwa mahadad mal haja, anasema rabbi fajma'na wa ahbaban lana fi darika alfirdaus atyaba mawdhi'i. Hiyo ndio haja wanaoitaka mawalio wa Mwenyezi Mungu. Hawana haja za kilimwengu, hawana haja ya mapesa, hawana haja ya dunia. Haja yao ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haja yao ni kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiwa wewe wataka haya, wasia wangu kwako wewe, ya dhal fadli wal adabi, ikiwa wataka wewe inshita an taskuna sami min arrutabi wa tudrika sabqa wal ghayati tablughaha muhannaan wa tanala al qasda wal arabi, wasia wake nini? Al-Imam al-Haddad, taqwa al-ilahi alladhi turja marahimuhu, wasia wangu ni umche Mwenyezi Mungu. Taqwa al-ilah ni kumcha Mola, alladhi turja marahimuhu, ambaye kwamba yanatarajiwa rehma zake, zinatarajiwa rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunatarajia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa rehma zake ndio tuko katika hali hii ambayo kwamba tuko. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema rehma yangu imetosheleza kila kitu. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuhurumiana na wenye kurehemu Mwenyezi Mungu naye huwarehemu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa wa yarhamkum man fis samaa, wa riwaya mbili. Taqwa lilahi alladhi turja marahimuhu, la kwanza mche Mwenyezi Mungu, mche Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba turja marahimuhu, yanatarajiwa rehma zake, zinatarajiwa rehma zake. Almarahim sema ni maghfira na taatuf. Arrahman Arrahim ni majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyosema bismillahir rahmani arrahim. Alwahid alahadi, mche Mwenyezi Mungu huyo ambaye kwamba turja marahimuhu, alwahid alahad. Alwahid mmoja, alahad mpweke. Alwahid ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yastahilu taqdiru inqisam fi dhatihi, Wal ahad bimaana qarib minhu, na ahad ni kwa maana ya karibu na hiyo. Wal ahad, qala ba'dhum wal ahad la yusafu bihi illa Allah likhulusi hadha al ism lahu ta'ala. Al ahad la yusafu bihi illa Allah, hasifiwi kwa sifa ya al-ahad isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wanadamu waweza kuwa ni al-wahid, wahid, sawa, viumbe wa Mwenyezi Mungu utasema jaa rajulun wahidun, amekuja mtu mmoja, lakini al-ahad ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio Saidina Bilal alipokuwa akiadhibiwa ilikuwa hasemi al-wahid, asema ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Ukfur bi Muhammad, yeye asema ahadun ahad. Neno lake ni hilo tu, kwa sababu ni sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Alwahid alahadi alkashafi lilkurabi, mwenye kuondosha makero, mwenye kuondosha makero. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuondosha makero. Alkashaf, mwenye kuondosha, au alkashaf ni mwenye arrafu walizala walidhhab, Lilkurabi, mwenye kuondosha nini? Makero. Na jambo lolote linalokukera wewe mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye kuliondosha. Na katika dua alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ni duaul karb. Duaul karb, asema hiyo ni dua ya kuondosha makero. Unajua duaul karbi? Ha? Nani anajua duaul karbi? Talabat alilm. Haya. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Hii ni duaul karbi, dua ya kuondosha makero. Ukiwa una jambo lolote linakukera, zilete kwa wingi hizi unavyoweza, idadi unayoweza ilete, kariri kariri kariri, Mwenyezi Mungu ataiondosha makero kama yale. Nilifanyia tajriba hilo na tumeliona. Pata jambo la kukukera, wewe ilete hiyo, Mwenyezi Mungu ataondosha makero inshallah taala. Wakati kama huu ni wakati wenu, tunajua penda kucheza katika wakati kama huu. Kiwafunga msikitini hapa na kwa kama umekosa wakati wa kuja huyu huja wakati huyu bana, Nyakati zote si tuko madrasa hapa mpaka amekuja saa hizi, tuna boli, tunafanya nini, sijui tutakufanya nini. Kwa hiyo inshallah taala tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshe makero. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushe na kila la shari, ajalie inshallah taala haya tuliyoyapitia katika wasia wa Imam al-Haddad ambao kwamba ni bidaya, inshallah iwe ni mwanzo wa kheri, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kudumu na kuisoma wasia kama huu na kuufanyia kazi na kuutabikisha katika maisha yetu. Inshallah taala atujalie sote ni wenye kufaulu katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Atujalie min at-talabati al-ilm, wenye kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe ilman nafi'a na atupe amalan mutaqabbala. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi wal 'amali bimani'in wala taqta'na 'anhuma biqati'in birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ustadh Yusuf, utaendelea insha Allah taala kama tulivyosema kwa wakati unaoona ni munasib, na tukikaribia kumaliza insha Allah taala tutajulishana ili tuweze kushiriki katika khitam ya wasia, na insha Allah taala tukifika kwenye khitam kila mmoja awe ameshauhifadhi wasia.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, si beti nyingi hizi, beti 39 nafikiri. Kwa hiyo tuzihifadhini inshallah taala na tujihimize kuzifanyia kazi. La kwanza tumeambia taqwa ilah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuogope Mwenyezi Mungu katika kila jambo letu, katika kila hali zetu. Tuweke kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zetu zote, na tukiwa sisi ni wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu basi tumeshafaulu. Ameanza na wasia mzito sana Imam al-Haddad kutuambia taqwa al-ilah. Ndio wasia wa Mwenyezi Mungu, ndio wasia wa waja wema wanaohusiana kumcha Mwenyezi Mungu, na yanayofuata yote yatakuwa yanaingia chini ya taqwa Allah, taqwa al-ilahi alladhi turja marahimuhu. Yale yanayofuata baada ya hapo katika wasia wa Imam al-Haddad itakuwa ni kuisherehesha hiyo taqwa al-ilah alladhi turja marahimuhu alwahid al-ahadi alkashafi lilkurabi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah tumefurahi sana na tumestafidi kutoka kwa shekhe letu mudiri wetu Al-Ustadh Muhammad Lali hafidhahullahu taala wa raah. Inshallah Mungu amlinde, amuhifadhi, ampe afya daiman wa abadan inshallah, na hatua zake inshallah kama tulivyoomba, hiyo ni hatua mubaraka inshallah. Na mimi amenipa jukumu kubwa la kuendelea nalo. Haya ni maneno mazito ya Imamu al-Haddad, lakini inshallah kwa dua zake na ishara zake inshallah Mungu atuwezeshe inshallah. Na inshallah tutasoma kila Alhamisi kama tunavyosoma akhlaq inshallah. Sasa tutabadilisha, tutasoma hichi kitabu katika akhlaqi ya asubuhi ya Alhamis. Kiwa mtu atakuja aje na hichi kitabu, kasida tulioandika, nadhani tumeandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio? Na siku akija yeye inshallah, siku ya kumaliza amesema iwe imehifadhika, na inshallah baada ya kumaliza yeye atauliza asila, tafsiri zake, hifadhi yake saidi, na yule ambao atampata inshallah, mimi nitapanga zawadi, zawadi ili yule ambao amekuwa amehifadhi vizuri, ameelewa vizuri, inshallah hatusemi ni zawadi gani, kwa sababu tukisema tutatendekeza, lakini inshallah iwe itakuwa ni zawadi hii, hata kama ni kitu kidogo, yeye akikupatia huwa ni ijaza kubwa.
Inshallah, inshallah,
Na siku ya mwisho inshallah pia tutaomba ijaza kutoka kwake kama alivyopewa yeye ijaza, inshallah siku ya mwisho tutapata ijaza kutoka kwake.
inshallah, inshallah,
Tuko pamoja jamaa?
inshallah,
Inshallah. Sasa taarifa zaidi, hawa ni walimu tuko pamoja. Huyu anaitwa Ustadh Abdul Samad, mtoto wa shekhe letu Ustadh Ismail, na huyu anaitwa Ustadh Muhammad Haro Malundo kutoka Hola, amemaliza Al-Ghinaa Al-Islamia, hakuja kitambo, ana kama wiki, sio?
inshallah, inshallah, inshallah,
Inshallah tuko pamoja hapa. Na huyu ni Ustadh Bashir, amemaliza hapa Markazul Husna.
inshallah,
Yeye alhamdulillah tumeanza kitambo, tunaye kama miaka miwili hivi inshallah.
inshallah.
Hao tuko pamoja inshallah. Sasa khitamu yake atutilie dua ustadhi, kisha iwe tumemaliza inshallah.
Dua ni ile ya kawaida, na ndio dua tuliopewa na mashehe zetu. Kila tukimaliza darsa dua ni hiyo hiyo, na hatujui katika sisi ni nani ambaye ana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda yule tunayemwona mdogo kabisa yule ikawa yeye ndio sababu ya sisi kukubaliwa dua zetu sote. Sisi mashehe mnaotuona hapa mbele, pengine kila mmoja ana yake, lakini pengine ule mdogo ambaye kwamba hata hajabalighi kwa kuwa yeye ni msafi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiinua mikono yake ikawa ndio sababu na sisi kupata kujibiwa dua inshallah taala. Kwa hivyo dua yetu ni ile ile inshallah taala, tutatia Fatiha, tusome dua kwa pamoja, kisha inshallah taala tuweze kupewa ruhusa inshallah taala.
Inshallah.
Ala hadhihi niyya wa ala ma nawahu aslafuna salih min salih al-a'mal, wa ala ma nawa sayyidina al-Habib Umar fina khasa, wa ala ahli al-wujud amma, wa ala ma nawaitum,
Amin. Amin. Amin.
wa ala ma nawa kutub zaman.
Amin.
وعلى هذه النية وكل نية صالحة دافع لكل بلية وهدية وحسن ختام عند الموت إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وقرابات لنا في ديننا قطر أنثى وذكر، ووفقنا وقنا
كل حلال
وأخلاء علماء
منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن
واغفر استر أنت أكرم من ستر.
وصلاة الله تغشى المصطفى حبيب الحق دعانا
وكتابه.
على الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب